Sadaka ya upendo itakufanya uishi kwa malengo. Watu wengi sana tunaishi tu kama vile bahati nasibu, hatujui kwamba baadaye itakuweje wala kesho itakuweje. Kuishi kwa malengo ndiyo njia pekee ya faida ya mafanikio. Mtu asiyeishi kwa malengo, huyu ni mtu mfu, amekufa, hayupo vizuri. Kwa jinsi unavyokaa na kutambua umuhimu wa kumtolea Mungu, ndivyo utakavyofunguka katika kurasa hadi kurasa. Sio kurasa moja, kurasa hadi kurasa, hazina idadi. Kama utakuwa na mawasiliano mazuri ya utoaji, utajitambua wewe ni nani kwa Bwana Yesu. Sasa mimi ninachotaka katika malengo, yupo yeye wa kutukuzwa, yupo yeye wa kuinuliwa, yupo yeye wa kupewa sifa, yupo yeye wa kupewa baraka, yupo yeye wa kubarikiwa, yupo yeye ambaye anastahili. Ukimuinua huyo mara zote, utakwenda kuona ukuu wa Mungu. Huwezi ukajitambua kwamba wewe ni nani mpaka umetambua, mpaka umejitambua. Huwa tunapenda kutambulishwa. Sasa nataka ujitambue. Lengo la Mungu ni lile jambo ambalo amekuumba kwa kusudi lake. Kwanza hilo, sio kwa kusudi la mwanadamu, kwanza kwa kusudi lake yeye. Kabla Mungu kukuonyesha au kukufikisha kwenye malengo, hukukutanisha na uungu wake kwa sababu umetoka kwake. Anakuunganisha na uungu wake kwa sababu umetoka kwake. Kwa hiyo kumbe wakati ule unapotambua malengo, sio malengo ya akili yako tu, ile ni akili ambayo imetoka kwa Mungu ikaja kwako. Sasa wewe unasema labda nifanye hivi, labda sio labda, ni uhalisia kabisa. Malengo yanakuwa na uhalisia, sio labda. Ukisema labda, malengo hayatimii. Lipo kusudi ndani yako la malengo ambayo Mungu amekuwekea. Alichomwekea yule sio alichokuwekea wewe. Cha kwako kina thamani sana. Angetawala nini sasa bila wewe kuwepo? Angetawala nini? Hebu jione wewe ni mtu wa tofauti. Jione wewe ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu una mamlaka kubwa sana, una mawazo mengi sana, una ubunifu mkubwa sana, una uwezo wa kuambatanisha wewe na kusudi la Mungu likawa ndani yako. Bwana Yesu, amini kwamba yuko ndani yako. Amini kwamba anakupigania na kukutunza. Amini kwamba anakutetea kila siku itwapo leo. Amini kwamba alipo kusudi lake lazima litakwenda kutimia kwenye maisha yangu. Acha kusononeka, acha kujiona wewe huwezi, acha kujiona wewe hufai, acha kujiona kwamba ustahili, acha kuona vitu vya namna hiyo. Welfare tunafundishwa mambo mengi sana, mbinu nyingi sana za kuweza kutoka sehemu moja. Hata jana tumefundishwa, tumeendelea kufundishwa mambo ambayo tumekwenda kusema hivi, tukiishia mambo kama haya tutakuwa wapi? Katika kila kusudi la Mungu nalotenda, Bwana amekuchagua. Hata kuja kusikiliza ili neno la sadaka ya upendo, Bwana amekuchagua kwamba usikilize wewe. Kwani tuko watu wangapi katika dunia hii? Tuko watu wangapi katika Temeke? Tuko watu wangapi katika Dar es Salaam? Lakini Bwana amekuchagua wewe. Amekuchagua wewe. Amekuchagua wewe. Usijiangalie nina dhambi sina dhambi.
Amen.
Usijiangalie naweza au siwezi.
Amen.
Usijiangalie nafahamu au sifahamu. Usijiangalie najua au sijui. Lakini Bwana amekuchagua wewe.
Amen.
Bwana amekuchagua wewe.
Amen.
Bwana amekuchagua wewe.
Amen.
Amekuchagua wewe.
Amen.
Piga makofi na vigelegele maana umechaguliwa. Umechaguliwa, umechaguliwa.
Amen.
Umechaguliwa, umechaguliwa.
Amen.
Umechaguliwa, umechaguliwa.
Amen.
Umechaguliwa, umechaguliwa. Hajaangalia jinsi ulivyo, hajaangalia maisha yako jinsi yalivyo, hajaangalia ulikotoka ulitokeje. Yeye anachojua kwamba toka ulipochaguliwa wewe ni mtu uliyetoka tumboni, uliyetoka tumboni, uliyetoka mbinguni, ukapitia kwenye lile tumbo kwa ajili ya kusudi lake ya kutimiza malengo, ya kutimiza malengo, ya kutimiza malengo.
Amen.
Malengo ya uponyaji lazima atokee.
Amen.
Malengo ya ubarikiwa lazima atokee.
Amen.
Malengo yote ambayo ulimewaza lazima atokee.
Amen.
Hata katika wazo lazima yatokee. Lazima yatokee, yatimie.
Amen.
Leo tunakwenda kutimiza malengo yetu. Leo tunakwenda kutimiza kusudi la Mungu ndani yako. Mungu ameweka nini ndani yako?
Amen.
Hujaletwa kwa ajili ya kuteseka duniani. Ni nini maana kusudi ya malengo? Watu wengi wameshindwa kuelewa maana halisi ya maisha yao. Tunakwenda kukopi maisha ya mtu. Tunatamani mtu fulani anaishi hivi na sisi tunataka tuishi hivi. Katika malengo, mimi nataka nikwambie wana welfare, Waliojua kutoa sadaka wao ndio wanaanzisha maisha fulani kusudi watu wapate kuiga yale maisha ya utakatifu, maisha ya kubarikiwa, maisha ya kuinuliwa, maisha ya kufunguliwa, maisha ya kuwekwa huru, maisha ya kugeuzwa, maisha ya kubadilishwa maisha. Tunakwenda kubadilishwa kwenye hatua nyingine, hatua moja kwenda hatua nyingine. Wakati watu wanasema kuna anguko la uchumi wa dunia, sisi tunasema ndio wakati wetu sasa wa kuinuliwa, ndio wakati wetu sasa wa kupata baraka, ndio wakati wetu sasa wa kubarikiwa, ndio wakati wetu wa kumwona Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu ya kutisha katikati ya maisha yao. Unaamini? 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 Au unaona hiyo ndio picha halisi ya maisha yako jinsi ilivyo? Wewe unafikiri Mungu ndiye aliyekuumba uwe na picha, uwe na taswira kama hiyo? Alikuumba uwe kama hivi ulivyo. Nataka nikwambie wale leo wenye akili leo wanakwenda kubadilisha maisha yao, wanakwenda kuona mkono wa Bwana, wanakwenda kubadilisha maisha yao. Leo malengo yanakwenda kutimia, upende usipende, hata kwa viboko takuchapa ili kusudi uweze kuamini, ili kusudi uweze kusimama, ili kusudi uweze kuelewa. Yeremia anaanza kupiga chenga, anasema angalia Bwana, mimi bado ningali mtoto mdogo, sijui kitu chochote. Bwana anamuuliza, nimeweka nini ndani yako? Unaambiwa kabla hujaumbwa roho ilikuwa mbinguni, yeye alikujua, akaamua, akachagua. Kwani kuna roho ngapi mpaka leo bado ziko mbinguni? Akachagua roho yako, akaamua hii iende duniani kusudi uje uonyeshe kusudi la Mungu mbele za watu. Kuokoka manake ni kuletwa duniani ili kusudi watu wapate kujifunza kwetu sisi, tuwe kielelezo. Ukikaa kwenye kusudi la utoaji, hata kama ungekutana na magumu kiasi gani, unashinda. Hakuna discussion, unashinda. Kutoa sadaka hii ina changamoto kubwa, maana hata shetani anaipenda. Sadaka yenyewe inaitwa ya upendo. Kama ni sadaka ya upendo, kwani shetani upendo hapendi? Tena upendo wake una nguvu kama nini? Anavuta wengi. Kisikia watu wamekufa migodini, upendo wa shetani ule kawabeba. Watu wamepata ajali, upendo wa shetani ule. Shetani ana upendo mkubwa. Kwa hiyo inakuwa ni upinzani wakati wa kutoa hii sadaka ya upendo. Hata shetani naye anaitaka, anasema hata mimi napenda upendo, napenda mnipende kupite kuzidi maelezo. Kwa hiyo hii sadaka hata shetani naye anaipenda, apendwe. Kwa hiyo ni vita, sio jambo la kawaida, ni vita. Maana hii sadaka inalipa kwa aliyeitambua. Wengi tumetambua, tumetoka kwenye hili eneo. Malengo makubwa kwa Mungu ni kugundua nafasi yako kwa Mungu. Malengo yetu makubwa ni kujitambua, kugundua nafasi yako kwa Mungu, kwamba mimi nina nafasi gani. Sadaka yako inaweza kuwa msaada mkubwa sana wa kutambulisha watu wake. Kwamba unapotoa sadaka ya upendo una nafasi kubwa sana ya kuwatambulisha watu wake, kwamba unapoenda kushuhudia watu, jamani, Yesu anaweza, anatenda mambo makubwa. Unapotoa ile sadaka watu wanaamini. Usipotoa sadaka, wewe nani wewe? Na sisi tuna makanisa yetu vile vile. Tena sisi tumezaliwa kwenye kanisa la kwanza duniani. Tunapoingia kwenye wokovu tunapiga hatua moja zaidi, moja zaidi, unakwenda mbele, unakwenda mbele, unakwenda mbele, unafikia mahali sasa pa kukua na kuelewa na kutambua na kuitwa mtu mzima. Maana kuna hatua ambazo umezipiga kwenye maisha yako. Ukitaka ujue kuwa wewe ni mtu mzima wa kiroho, hakikisha unatoa sadaka hiyo ya upendo kwa kadri tunavyozidi kuelekezwa na kuambiwa tusiwe wakaidi. Na nimeona Mungu sana akitenda. Hata yule mama alitoa senti 2, Yesu akasema ametoa kuliko watu wengine wote. Nataka nikwambie maana sadaka hii ni kuzima kila jambo linaloweza kuwa baya, ili kusudi Mungu wako apate kudhihirika. Ni uwezo wa kwenda kushuhudia watu, ni uwezo wa kwenda kuwaleta watu. Maanake mbinguni kule hatutaulizwa ulienda kanisani mara ngapi. Tutaulizwa ulishuhudia wangapi, uliowapeleka kwa Yesu ni wangapi.